Sasa utaangalia kitovu, sawa?
Push.
Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Kama kwa nguvu zako zote.
Sukuma, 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 sukuma.
Sikiliza kwanza, vuta pumzi.
Ah, jitahidi, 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 jitahidi kidogo.
Pumbavu. Nimekutuma maji muda mrefu ndio unaletea sasa hivi. Unajizungusha zungusha. Kama unaona mimi nafaidi kunywa haya maji, kunywa wewe basi. Kunywa wewe. Pumbavu.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema. Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, usaliti na mateso.
Rafiki yangu karibu.
Asante. Vipi?
Poa, za utokapo.
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Umependeza.
Kawaida yangu.
Rafiki yangu sema mimi nimechoka. Yaani nimechoka ya maisha mimi.
Sasa maisha ndo haya, shoga yangu, unachoka vipi?
Yaani hapa nataka tu nijitafutie zangu kibabu ambacho kimestaafu na mafao yake, nitulie zangu mimi.
Ndio ulipofikia huku sasa.
Habari ndio hiyo.
Yaani usitake kuniambia hii yote tu kwa sababu Kanu wewe anashindwa kukupatia pesa ndio kitu kinachokufanya wewe uende ukatafute sijui wazee. Kweli? Bella. Hivi kwa nini unamfanyia hivi Kanu? Hivi unajua kama Kanu anakupenda sana? Hizi zote ni tamaa rafiki yangu. Upo kwenye mahusiano yako. Bado unawaza sijui nipate kibabu, sijui wiki nipe hela. Ah, mwisho wa siku ukipata magonjwa inakuwaje? Kwa nini huna uvumilivu? Mahusiano yako wewe rafiki yangu unatakiwa uyatengeneze wewe mwenyewe. Ah, mwisho wa siku ukipata magonjwa inakuwaje? Unaenda kukutana na mtu ambaye hujui, inawezekana yeye na familia yake hujui hata ipo vipi, yani mtu unakutana naye tu kisa pesa. Kweli? Hizo pesa unaweza ukakaa wewe na Kanu mkatafuta ni jinsi gani ya kuzitafuta hizo pesa na maisha yenu yakaendelea. Kitu kimoja ambacho ukielewe rafiki yangu ni kuwa upo kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anakupenda. Kama wewe humpendi, bora umwambie ukweli kuliko kumchezea hisia zake. Mwanaume unaye anakupendezesha, unapendeza. Ni wewe kukaa chini ujue ni kitu gani ambacho unataka. Tamaa sio nzuri rafiki yangu. Yaani wewe tatizo lako unataka kumuonyesha mtu sijui mimi ni Bella, mimi ni nani. Vipi yani?
Hivi T, unajua wewe ulitakiwa uajiriwe kabisa Angaza eh? Yaani mama una ushauri. Mama wewe, yani kila tukikutana ni Kanu Kanu Kanu. Yaani utafikiri huyo Kanu amekuwa ni mcheza basketball.
Naongea yote kwa sababu namjua shemeji yangu ni jinsi gani ambavyo anahangaika. Lakini wewe kitu kilichokujia ni tamaa tu. Unatakiwa urizike na hali yako. Mwanaume wako wewe unatakiwa umtengeneze wewe mwenyewe. Hizo pesa zinatafutwa ukiwa naye. Wewe ndio unaweza ukaenea umtulize ni jinsi gani upite huku upite huku mpate kipato, mtengeneze mahusiano yenu. Lakini tamaa, sijui leo, sijui kuna shughuli, pesa, unaenda kuonyesha ufahari huko wakati una kitu. Hivyo vitu vya kazi gani rafiki yangu? Mbona Kanu anakupenda tu? Tulia kwenye mahusiano yako, jengeni mahusiano yenu, mjue ni jinsi gani ambayo maisha. Usimpotezee muda mwenzio.
Yaani
Kama umpendi mwambie ukweli.
he, naona sasa unanifokea. T, tafadhali. Alafu kila tukikutana tu kwa nini? Yaani kwa nini huyu Kanu umemweka kwenye mdomo wako? Jamani, si nilimtuma akahangaike. Yes, ni mwanaume ameumbwa yani ahangaike. Lazima ahangaike. Kwa hiyo kama anashindwa kuhangaika, abaki hapa, mimi nikaendelea na maisha yangu mengine. Jamani, mimi siwezi kukaa hapa kuendelea kufubaa. Mimi sikuwa hivi jamani, kiukweli. Sasa hivi huwezi amini, sina scrub, sina chochote. Dressing table yangu inanitizama hivi. Eti Kanu Kanu Kanu. Yaani Kanu sijui kwa nini ananiganda. Kwa nini sijui ananing'ang'ania. Na kalivyo kafupi sasa. Sijui hata nilitoka wapi na yule baba kwa kweli.
Yaani Bella bwana. Unaona wanaume ambao wanakutamani wewe uko nje. Hayo yote ameyafanya Kanu, ndio maana umependeza, wanaume huko nje wanakutamani.
Hapo kwenye kunitamani. Ehe, kuna nani ambaye ameshakwambia kwamba ananitaka? Niambie. Lakini zingatia maokoto.
Hebu nitolee upumbavu wako.
Ah, rafiki yangu bwana.
Hebu bana, hebu niache.
Bana.
Mtu gani ambaye unaambia kitu kimoja kila siku?
Mimi najua wewe kuna sehemu nikikupeleka lazima tu utaniambia. Ngoja nijiandae. Tukapige 1 2 3. Baridi kwenye vitu virefu.
Wewe tena.
Ehe, nataka nivae high heels leo. Nisubiri nipe dakika 5.
Mbona rafiki nimepata?
Mume wangu Simon, Simon,
Shida nini? Hebu niache bwana nilale, mimi nimechoka.
Samahani mume wangu. Najua muda huu sio muda mzuri wa kuongea, lakini nilikuwa nataka nikuombe samahani kwa kitendo kilichotokea leo. Naomba unisamehe, nimejua makosa yangu. Halafu mume wangu, tumeshakubaliana mimi na wewe, tusilale tukiwa tumegombana. Nyanyuka basi tuweke sawa mume wangu. Simon, nyanyuka basi tuyaongee. Simon.
Shida nini? Hebu niache nilale, wewe ulale. Huu ni usiku, mimi nahitaji nipumzike. Kesho natakiwa niamke mapema niwahi kwenda kazini. Wewe nitakung'oa meno yako.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema. Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, usaliti na mateso, maumivu na mapenzi. Ulinisini we mtulivu, leo imekuwa ni hasara kwangu. Moyoni yamejaa hayo maumivu, macho yangu hayaoni mbele ni ukungu. Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Usaliti na mateso, maumivu na mapenzi.
Habari zenu jamani, wafuatiliaji wa Worldnet. Tulikuwa tuna mada moja ambayo ilikuwa inahusu kuhusiana na ndoa. Mbona sauti inakuwa kama vile inaunguruma unguruma. Jamani, tupo hapa kwa ajili ya kuwaletea mada nzuri kabisa na moto moto kwa ajili ya ndoa. Habari vipenzi vyangu jamani. Leo kipindi napita pita kwenye peji nimekutana na mada moja, mada nzuri sana inayohusu mwanamke mmoja ambaye alikuwa, lakini nahitaji kuhamasisha watu waendelee kuvumilia maumivu. Nimekuwa nikiteseka kwenye ndoa kwa muda mrefu sana, lakini nimechagua ndo kazi yangu kwa ajili ya kuhamasisha watu wengine waweze kujifunza zaidi. Sina jinsi, maana kama nitakuja kuyatoa maumivu yangu nitaonekanaje? Kama nitaongea madhaifu ya mume wangu, basi watu wengi watachukia ndoa. Isitoshe, sisi ni kioo kinachoendelea kutazama kila siku. Acha tu niendelee kuhamasisha. Hata hivyo, kila mtu na bahati yake, sio wote wanaoteseka.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema. Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema. Nyuma ya pazia kuna mambo
Habari zenu vipenzi vyangu. Jamani, leo ni siku nyingine na ninafurahi sana kukutana na nyie tena. Sasa bwana, nilikuwa na stori yangu. Nimekaa nikiandika wiki nzima. Mimi nazunguka zunguka kwenye mitandao yangu ya kijamii, nikakutana na mada ambayo inazungumzia mwanamke mmoja akilalamika sana na akitoa laana sana kwa wanaume. Ilifikia hatua hadi kaongea kuhusu wanaume mbwa, sijui nini sijui nini. Jamani wanawake, Siamini kabisa kama mwanamume ni mpuuzi kiasi hicho. Anaweza akachukua jukumu la kumpiga mwanamke ambaye ni mpole, mstaarabu. Kwa hiyo siwezi kuamini katika hilo. Na katika karne hii sidhani kama kuna mtu anaweza akamnyoshia mwanamke mkono. Nachokiamini, sisi wanawake ni chanzo kikubwa tunachosababisha wanaume watupige. Hebu fikiria, mwanaume katoka kazini amechoka. Akifika pale mwanamke anapiga kelele, anamtukana, anaongea hiki, anaongea kile. Yaani wanawake wameshindwa kujua kwamba kuna muda gani wa kuongea na mwanaume wake na kumpelekea jambo gani. Kwa hiyo hili tatizo limeshakuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ndoa nyingi, ikiwemo na midomo. Yaani wanawake tumekuwa tuna midomo, wenyewe mnasema vikao, sisi tumekuwa na vikao vingi, mkikutana saluni mnajazana ujinga, mkikutana kwenye vijiwe mnajazana ujinga. Kwa hiyo inapelekea mwanamke kujiona kwamba yeye ana uwezo mkubwa kuliko mume wake. Kinachonishangaza ni kauli wanasema vikao vya wanawake. Yaani wanawake tumeshakuwa tunajifanya kama sisi tuko juu kuliko wanaume. Kuna kauli moja, mnadai nusu kwa nusu, yaani 50 kwa 50. Haki sawa kweli? Hata Mungu hilo jambo hakulipitisha. Mungu yeye sio mjinga, kupenda mwanaume awe juu na mwanamke awe chini. Hebu fikiria kama mimi na mwaka wa 7 kwenye ndoa yangu, lakini na furaha eh? Yaani hii mimba tu kwanza nimeanza kuishika juzi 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 tu, lakini mwanaume wangu jamani amekuwa akinivumilia na akinipenda na kunijali na kunithamini mimi pamoja mimi na familia yangu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mimi niko chini sana. Muda wote napenda sana kumsikiliza mwanaume wangu. Kwa hiyo naombeni jamani, kama mnanisikiliza, hebu jaribu kufanya hili zoezi moja. Jitahidi leo mwanaume wako akija kama ni mkorofi, unahisi kila akija mnagombana, mnapenda kugombana na kugombana kila mara. Akifika leo, kaa kimya. Mpokee kwa bashasha, mfurahishe, mpende, ikibidi tamvue viatu. Jamani wanawake mmekuwa hata kuvua viatu wanaume zenu hamwezi. Mwanaume yani akija, ili na lenyewe limekuja. Yaani kama vile mwanaume ameingia jehanamu. Utaanza kuongea. Mwanaume asikupige kweli? Aileen. Yes, Aileen. Yaani Aileen umeongea pointi kubwa sana. Yaani umeongea pointi kubwa sana. Kama jinsi alivyosema Aileen jamani, wanawake tujitahidi kusimama kwenye nafasi zetu. Kwa hiyo mada yangu ndio hiyo, nadhani nimeiwasilisha, lakini naombeni nifanye hilo zoezi leo. Kesho kwenye kipindi kingine basi tutarudi kwa ajili ya kufikiria na kujua tumefikia wapi. Ninaamini kesho kutakuwa kuna mirejesho mizuri sana kuhusu ndoa. Ndoa zao watu watafurahi sana, zimerudi, zimekaa sawa. Ehe, Aileen. Yes, Aileen umeongea kitu kizuri sana. Yaani umeongea kitu kizuri kama alivyoongea Aileen. Kila mwanamke inabidi ajishushe na ajue yeye ni nani kwa mumewe. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Lakini naombeni mfanye hilo zoezi alafu mrudi na mirejesho. Bye.
Wewe ni mwanamke gani usiyekuwa na uelewa? Eh? Ah. Kila mtu amebadilika. Sasa ni wakati wetu na sisi kubadilikia.
Hivi wewe Kanu unajielewa kweli? Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe? Unajielewa kweli hicho unachokiongea? Mimi ninachotaka ni pesa. Sijui unanielewa? Nilikosa shughuli za marafiki zangu hawa wawili na unajua kwa sababu ya haya maneno maneno yako. Na hii ya tatu pia unataka mimi nikose? Kiukweli haiwezekani. Mimi siwezi kukuelewa. Kanu nataka pesa.
Hivi Bella, unavyoona unaweza ukamfurahisha kila mtu? Eh? Kila mtu anayekuangalia unaweza ukamfurahisha? Eh? Hivi ni nani anayejua hali yako ya ndani wewe na jinsi unavyoishi zaidi yangu mimi na wewe?
Hivi wewe unadhani unaweza kumfurahisha kila mtu anayekuangalia? Mimi nataka niwafurahishe wanaoniangalia sasa. Unataka kusemaje? Ninachotaka mimi hapa ni pesa. Safari hii sitaki excuse ya aina yoyote. Yaani sijui hizo ups and down, ups and down mimi sizijui. Mimi kwangu ni ups tu, no down. Sijui unanielewa? Sitaki maneno zaidi, nataka hela.
So, upendo wa kweli ni pale moyo wako unapoumizwa kwa kila hali, lakini bado ukahitaji kuendelea kubakia. Najua haya tunayopitia sasa hivi yanakuumiza, lakini hata mimi mwenyewe sio kwamba napenda. Sasa nisikilize. Hapa nina kiasi kidogo cha pesa. Najua hiyo hela unayohitaji, ila naomba uchukue hii, zeni hiyo nyingine nitakuongezea baadaye. Chukua. Chukua mami. Mimi ni mtoto wa kiume, naelewa ni kipi kizuri kile ambacho nachokihitaji.
Kanu kipenzi, mimi nakuelewa. Lakini nataka wewe ujitahidi.
Najua. Naelewa. Naelewa ni nini cha kufanya ili mradi uweze kufurahi.
Nataka wewe upambane.
Najua ni kitu gani kizuri unapenda.
Mimi niko zangu ndani.
Poa, ngoja niendelee kupumzika pumzika.
Walda, na tumbo lako uchoke kutembea na hili jua kali. Ehe, umeshamaliza kushuti hizo content zako za mitandaoni?
Yaani hapa nilipotoka ndo nimetoka kushuti. Nikawaasa wanawake kuhusu mambo yetu ya ndoa ndugu yangu, ndio maana nikaja hapa. Nikakaa pale ndani nikasema hata ngoja ninyoshe nyoshe miguu mpaka kwa Jacqueline nikamuone shoga yangu. Unajua jinsi ninavyokupenda, hadi mimba yangu inamwazaga Jacqueline, Jacqueline lazima nije.
Muda. Yaani wewe akizaliwa atakuwa anashinda na mimi tu hapa. Sema natamani siku moja na mimi nije, tuingie wote live huko na mimi nije. Sema hasa mimi na nilivyo hivi. Aya, hata kuongea mimi nitaweza kuongea kama unavyoongea wewe?
Naamini unaweza Jacqueline. Kwa jinsi unavyojielezeaga, unavyojua kunishauri kuhusu mambo yangu ya ndoa. Na kama kuna siku itatokea mimi na wewe tukaingia live siku moja, naamini hiyo live itakuwa ina watu wengi sana wanaoangalia hiyo live. Na wengi wataipenda.
Wewe.
Niamini ninachokwambia.
Haya, ngoja na mimi siku moja nijaribu nije, maana ujasiri wa kuongea sina kama unavyoongea wewe. Nitajitahidi siku moja nijaribu niingie live.
Bwana, sio kujaribu, sema nitakuja tufanye basi.
We, sina uzoefu na sijui. Wewe ushazoea unavyoongea, unaongea ushazoea. Mwenzako mimi sijawahi, sijui. Kwa hiyo siku ndio itakuwa mara yangu ya kwanza. Sema natamani ila sema nitajitahidi. Ehe. Na vipi kuhusu hii mimba yako? Maana naona mzigo huo kama unakaribia kujifungua.
Bado bana, bado kidogo, lakini japo sio kidogo sana. Lakini kwenye kadi makadirio yangu tarehe bado hazijakaribia.
Na vipi kuhusu mdada wa kazi? Umeshamwambia labda shemeji akutafutie mdada wa kazi wa kukaa naye awe na kuangalia angalia, ujue mimi ninavyoona hilo tumbo limeshuka.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia,
Ndugu yangu, kwa tumbo gani? Mimi mwenyewe najiweza. Alafu isitoshe ndio moja ya mazoezi yangu. Unajua kutembea mimi nilivyo mvivu. Kutoka kwangu nimekuja kwako. Sina ujanja na kuzurura zurura.
Hata kama lakini ningekushauri uongee na shemeji akutafutie mdada wa kazi, maana siku ukizidiwa inatakiwa una mtu wa kukuangalia ukiwa peke yako ndani. Kazi unafanya peke yako sawa, sijakataa, lakini siku ukianza kuumwa, je, usiku uko peke yako?
Talifikiria. Haya, vipi, niambie mambo mengine. Maana na muda mrefu sijaja huko.
Mimi nashukuru Mungu niko sawa, amenikuta hapa nishamaliza maliza kazi zangu, nilikuwa nataka nitoke hivyo, ungechelewa kidogo ungenikosa.
Kwa kuzurura.
Yaani leo rafiki yangu, yani nilikuwa busy. Yaani hadi nimesahau kumwangalia Warda. Yaani Mungu wangu, yaani sijui nimekuwaje leo.
Warda? Hi, kumbe naona unamfuatilia Warda? Jamani, nampenda Warda. Kwanza karembo, anavyoongea. Yaani mimi nakesha Instagram, nakwambia nakesha kwenye mitandao, Facebook kwa ajili ya Warda. Kiukweli anani inspire.
Kumbe unamjua?
Ndio.
Basi mimi Warda ni rafiki yangu.
Wewe. Wewe umejuana naye wapi?
Ndio. Hamna, mimi Warda nina urafiki naye tokea muda mrefu sana. Yaani sijui nikwambieje, yaani ni rafiki yangu sana, tunaongea mambo mengi sana.
Wewe Ti, kiukweli mimi nakapenda kale kadada. Basi utanikutanisha naye?
Usijali rafiki yangu, hilo limeisha.
Kweli?
Kweli.
Yaani nitafurahi. Kweli.
Vipi lakini shemeji yupo?
Ah. Shemeji. Kwanza leo nimecharuana naye. Yaani wewe hukuwepo, ila malaika yako alikuwepo. Hata nisahau siku ya leo.
Ila rafiki yangu na wewe umezidi. Sasa ni kitu gani ambacho sasa kimekufanya mpaka ugombane na shemeji yangu? Bella, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Siku zote kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana. Kuna kupata, kuna kukosa. Mwanaume wako anavotoka na kurudi, usitegemee kila siku anapata. Kuna siku nyingine mambo yanakuwa hayapo sawa rafiki yangu, inabidi umuelewe.
Hivi Ti, nikuulize jambo. Hivi unategemea kwa haya maisha ya sasa hivi mtu unaishije bila hela? Hmm? Alafu unaniona wewe, si ni kila siku unaniambia oh, Bella wewe ni mrembo, upasi kuishi maisha magumu. Kwa hiyo unachokiongea hapa unamaanisha nini yani?
Sasa Bella rafiki yangu, kama wewe unasema uzuri wako huo, kwa nini usiwe unatafuta kazi ambayo itakuingizia pesa kwa ajili ya uzuri wako? Ukiwa na pesa yako wewe mwenyewe, hakuna mtu yoyote ambaye atakusumbua. Acha kutegemea pesa za huyo mwanaume. Tafuta kitu ambacho kinakuingizia wewe kipato, lakini unavyoendelea kuhangaika kila siku unalalamika, sijui umegombana na shemeji yangu, sijui umefanya nini. Kivipi yani?
Mimi. Alafu naona sasa unataka kunipanda kichwani. Upo kwenye kiwambaza changu hichi. Tena Ti, nakuomba. Nakuomba, naomba niongee tena kwa herufi kubwa. Naomba ukifika kwenye huu mji, masuala ya ushauri achana nayo, peleka angaza. Tafadhali. Upo kwenye mji wangu. Wewe ni shoga yangu, lakini naomba mambo mengine naomba usiniingilie kabisa.
Haya basi.
Tena na unikome. Sitaki ushauri kwenye hili. Sitaki. Na kama wewe unamjua sana yule mwanaume, mwambie atafute hela. Oh, mimi dakika mbili mbele ujue. Aha.
Ila unatakiwa ubadilike.
Nibadilike nini? Ni wa njano au?
Basi.
Tena unikome na unikome na ukomae. Vipi bwana? Cheers.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia.
Za hapa.
Nzuri mama, karibu.
Asante. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu mama, si unaona jinsi nilivyo. Niko vizuri.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia.
Mbona kwa umeitika salama lakini kama kinyonge? Una shida?
Hamna hata shida yoyote. Niko sawa tu mama, usiwe na wasiwasi.
Au ushaanza? Umeanza mambo yako, si ndio? Hivi wewe nikwambieje ili unielewe? Una matatizo gani? Kila nikikuelewesha hata ueleweki. Kwa nini unamfanyia hivi baba wa watu? Amekukosea nini? Mbona
Anaonekana hana shida yoyote. Tatizo lipo kwako, na kila nikikwambia lakini hata uelewi. Na sijui niongee kwa lugha gani ili upate kunielewa. Kwa nini usikii?
Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, usaliti na mateso, maumivu na mapenzi. Ulinisini we mtulivu leo,
Mama, hujawahi kuwa upande wangu hata siku moja. Halafu mimi ni damu yako. Lolote baya litakalotokea katika hii nyumba, utakayepata hasara ni wewe. Kumbuka mimi ni mwanao mama. Halafu inakuwaje unakuwa upande wa mume wangu kila wakati? Hebu jaribu kunitafutia nafasi kidogo nikuelezee mambo yanayonisibu kwenye hii ndoa.
ulinisini we mtulivu.
Lakini mamangu siku zote naona kwamba mimi ninadanganya. Mimi kwa sababu nilikuwa na tabia zamani labda za ujana, sasa hivi tena niko kwenye ndoa nipo hivyo. Ulinifundisha toka mwanzo kipindi naingia kwenye hii ndoa nikawe mke mzuri, na mimi nilifuata njia zako zote mama.
Unachoona mimi hapa matatizo nayo wewe mwenyewe. Kwa sababu huyu baba wa watu anatusaidia kila tunachokitaka kwenye hii familia yetu. Kitu gani wewe hutaki akupe? Mimi kitu gani mimi nitake anipe? Lakini wewe ndio mwenye shida hapa. Baba wa watu hana shida yoyote ile. Sasa basi ninachokwambia, ukitoka kwenye hii nyumba kwangu hakuna nafasi. Kaa ukilijua hilo. Umenielewa?
Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Usaliti na mateso, maumivu na mapenzi.
Ha, mama, shikamoo.
Ah, baba kazi.
Sawa sawa.
Salama.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia.
Mke wangu. Habari.
Salama, karibu.
Asante mshindaji.
Salama, pole na majukumu.
Ah, nashukuru Mungu. Unaendeleaje?
Niko poa tu kama unavyoniona.
Umekula? Mama, kwema.
Ah, nashukuru, sijui nyinyi hapa.
Sisi tuko salama.
Kazini.
Ah, wazima kabisa. Jua kali.
Pole.
Asante mama. Sawa mama. Mimi nimekuja tu mara moja hapa kwa sababu bado upo. Jioni nitakaporudi tutazungumza vizuri. Nimekuja tu mara moja.
Unatoka baba? Haya, sawa.
Mke wangu, nakuhitaji chumbani mara moja.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema. Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi.
Pole na kazi mume wangu.
Mama, umefuata nini hapa nyumbani?
Unashindwa kuniambia kama mume wangu mama yupo hapa nyumbani?
Lakini mume wangu
Shut up. Kuna vitu vya kuandaa. Lazima ujiandae mtu anapokuja. Mtu anakuja hujajiandaa unafanyaje?
yule ni mama yangu.
Hebu mpishe.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia.
Mama, baadaye baadaye kidogo.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema. Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, usaliti na mateso, maumivu na Mapenzi ulinisini we mtulivu leo.
Walda, kulikoni?
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema. Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, usaliti na mateso, maumivu na mapenzi. Ulinisini we mtulivu, leo imekuwa ni hasara kwangu. Moyoni yamejaa hayo maumivu, macho yangu hayaoni mbele ni ukungu. Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Usaliti